Na mtazamaji wangu wa Bona TV, hii ni siku nyingine tena tumekutana kwenye burudani kabisa ya kisports ambayo tunakuletea sisi kama Bona TV. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye ninakuendeshea hili gurudumu na nitakujuza kila ambacho kinatokea hapa, na unataka kujua ni nini, kaa na sisi kwa sababu sisi ndio tunakupa unachotaka kupata. Hii leo hapa ninapozungumza ni maeneo ya Mlimani City ambako wananchi kwa maana Dar es Salaam Young Africans wanazindua jezi zao. Ni tukio kubwa, tukio la kihistoria. Watu mbalimbali wamejitokeza, watu wengi wamejitokeza. Sisi kama Bona TV tuko live kabisa kutoka maeneo haya. Nakwambia tunakujuza kila kinachoendelea na kila kitu ambacho kinatokea maeneo haya. Kwa hiyo baki na sisi, tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali, na huyu ni moja ya fans wa Yanga ambao tutapiga naye story nyingi na atatuambia vitu kadhaa ambavyo yeye anafikiria. Ndugu yangu, inakuaje?
Inakuwa hivyo hivyo fresh.
Fresh. Kwanza tukianza, ni tukio la kihistoria linaenda kutokea leo. Kwa mara ya kwanza mnazindua jezi zenu ndani ya viunga vya Mlimani City. Wewe kwanza unaweza ukazungumzaje tukio?
Kuzindua Mlimani City ni pesa imeongea. Ina maana kama una pesa utaenda sehemu ambazo hazina pesa. Sawa. Pesa imeongea, ndio maana tunazindua Mlimani City kama ilivyokuwa Mlimani City ni sehemu ya nini? Sehemu ya pesa. Kwa hiyo pesa, pesa, pesa.
Kwa ni mwendo wa mapesa.
Pesa baba, pesa mbaya.
Tukirudi kwenye jezi zenyewe, viongozi wa Yanga wamekuwa kijinasibu kwamba jezi za msimu huu zinaenda kuweka historia nyingine kwa sababu ni jezi ambazo hazijawahi kutokea, kwa maana zimekuwa bora zaidi ya za misimu miwili iliyopita. Wewe hizi matarajio yako kama shabiki wa Yanga ni?
Pesa. Pesa.
Matarajio yako wewe ni pesa.
Yaani pesa, tutapata pesa na vile vile pesa ndio imefanya tumepata jezi nzuri, ni jezi kali. Mashabiki wa Yanga na waomba, mimi jezi nimeziona, ni jezi kali sana. Yaani ni jezi nzuri. Sifikiri kama hata mtu hata akiambiwa 50,000 atashindwa kutoa. Sifikiri mtu kama hata akiambiwa laki kama ana uwezo atashindwa kutoa. Ni jezi nzuri sana kwa sababu imewekwa pesa. Yeah.
GSM wamekuwa kwa karibu sana na klabu ya Yanga na wamewezesha hili kwa 100%. Wewe ukipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa GSM kwa sasa hivi unaweza kuwaambiaje?
Napata nafasi mbona napata sana na vitu vingi, natoa mawazo yangu mengi na shauri. So washikilie walipokuwepo kwa sababu changamoto zipo, manake hii ni timu kubwa na inafuatwa na watu wengi, waheri washari. Kwa hiyo changamoto lazima ziwepo, na usifikiri kila kitu unachokifanya otherwise kuna watu watapenda. Hawapendi kwa sababu kuna watu katika hii timu miaka ya nyuma walikuwa wanapata pesa, walikuwa wanapata maisha yao kupitia timu hii, sio? Then sasa hivi alipoingia GSM lazima watu wale wenye makando kando lazima wafanyaje? Wachukie. Kwa hiyo lazima GSM na kamati zake unless na yani tuseme unless familia yake yote, engineer na watu mbalimbali waendelee kukaza, washikilie waliposhikilia, kwa sababu hii ni biashara. Biashara siku zote manake inatakiwa uwekeze kitu, na ukiwekeza kitu naona hata hapo siwezi kusema kwa sababu ni kama makampuni ambayo mnashindana kibiashara, kwa hiyo siwezi kutaja kampuni ya mtu. Kwa hiyo imewekwa pesa, na pesa ya Mwarabu iogope. Mwarabu akiweka pesa habari yake ni mzito. Pesa ya Mwarabu sio ya Muhindi asiokuwa na dini.
Pesa?
Pesa ya Mwarabu iogope kuliko pesa ya Muhindi asiokuwa na dini.
Tukiachana na hili, tumekuwa mambo kadhaa hapa. Jana mmefanya tukio kubwa, mmemtambulisha Haji Sande mtoto wa Manara ambaye alikuwa upande wa pili. Kwanza tukio hili wewe kama shabiki wa Yanga unalizungumza?
Mimi nimefurahi na wamefanya kitu kikubwa sana uongozi wa Yanga. Adui yako sio umkimbie. Ukitaka kukabiliana na adui yako ni uso kwa uso, ikiwezekana vunja mguu weka ndani, vunja mguu weka ndani. Tulivunja Senzo tukaweka ndani, sasa tumekata kichwa. Kwa ile timu kabaki mke na mume ndio wamebakia kwenye ile timu. Kwa hiyo mke na mume ndio wamebaki kwenye ile timu.
Kabaki mke na mume ni nani?
Wenye ile timu waliondoka Hajimanara, kabakia mke na mume kwenye ile timu. Ndio iliyobakia hiyo. Hamna kitu tena pale. Na mishahara sasa hivi watu wanalipwa, hawajalipwa mshahara kule. Hiyo nakupa wewe uelewi, watu hawajalipwa mshahara kule.
Bana, hiyo unanipa exclusive kabisa.
Hiyo nakupa sijui Kiingereza. Hiyo nakupa rasmi. Hawajalipwa mshahara. Kwa hiyo tumechukua Senzo, tumechukua Manara, tunaomba GSM au Haribu kwa sababu ana pesa nyingi. Tuchukulie na Mo awe anapiga takataka pale. Anafagia fagia tu. Chukua Mo na mke wake weka pale kwa sababu ana pesa. Mwarabu habari zake ni mzito, Mwarabu akiwa na pesa. Kwa hiyo tunaomba tuchukulie na ule Mo, tuchukulie pale, utuwekee pale, tutamchukulia na kanga, tutamwekea ndani.
Bana, Haji alionekana akiwa anawananga sana nyinyi mashabiki wa Yanga kipindi yuko upande wa pili. Mmepata ujasiri gani wa kumpokea kiasi hiki mpaka mnamwambia mtampa ushirikiano?
Sijawahi kumuona kitu nanga. Mimi sijawahi kumuona kitu nanga.
Unataka kuniambia we vibweka vyote alivyokuwa anawafanyia Haji wewe ulikuwa uvioni?
Mimi nakwambia ya tatu, sijawahi kumuona kitunanga.
Haji hajawahi kuwa nanga kabisa.
Hajawahi kutunanga.
Ila alichokuwa anafanya
Alikuwa analinda ugali wake.
alikuwa analinda ugali wake.
Sasa karudi nyumbani na sisi tunamkaribisha kwa mikono miwili kwa sababu yuko nyumbani, unless ana enjoy maisha ya nyumbani, na ndio maana kazi tuliyomtuma kashafanikisha, kashawavuruga vya kuwavuruga vya kutosha. Kwa sasa hivi anaangalia familia yake. Kumbuka Haji ana familia, Haji ana mama, ana baba, ana watoto, ana mke, ana maisha baada ya wale jamaa, sio? Kwa hiyo ana maisha yake mengine ambayo anayo Haji kama Haji, huwezi kumpangia. Ndio maana mwanzo nikasema ogopa pesa ya Mwarabu, alafu huwezi kufanya kazi kwa Muhindi asiyokuwa na dini. Muhindi akiwa na dini mtu mzuri sana. Muhindi babu akiwa hana dini anatamani wewe hata usilale ufanye kazi muda wote. Muhindi akiwa hana dini
Muhindi gani ambaye hana dini?
ushamjua.
Mimi simjui, wewe ndo nataka unijue.
Imeisha hiyo, tuendelee. Swali lingine.
Bana, tukiwa tunamalizia kabisa, umesema Haji mmempokea vizuri na mnamwahidi kumpa ushirikiano, lakini kuna wananzengo baada ya kutambulisha tu Haji wameanza kwamba Haji amekuwa hivi na hivi na hivi kwa sababu amefata hela Yanga na sio kitu kingine, wala mapenzi yake atabakia Simba. Unalizungumziaje?
Wananzengo wa upande upi?
Ni kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa ushasema mtandao wa kijamii, haijaja official au rasmi. Mimi nachoambia mashabiki watu wa Yanga, yoyote akijijua ni Yanga, uongozi umemleta Haji kwa jambo maalum, kwa kazi maalum. Kwanza kuwazoofisha mke na mume wa ile timu yao. Mke na mume sasa hivi hawana nguvu. Cha pili, tumemchukua Haji kwa namba A. Tusimchukue Haji kwa kumfananisha kwamba huyo Haji ni A au B. Naomba hapa kidogo nieleweke. Kama umeshamwamini Haji ni A, muamini kwa kila kitu. Usimwamini Haji kwa mashaka ndani ya Yanga. Na naamini viongozi wangu ni watu wazoefu, watakuwa wamelifanya hili kitu kwa uweledi mkubwa. Watamwamini Haji kwa kila kitu. Lakini ikitokea situation ya kutokumwamini Haji kwamba eti kuna sehemu tusimwamini Haji kwa sababu katoka upande wa pili, hapo ndipo mpasuko utakapoanza. Kwa mimi naomba viongozi, na naamini, sio naomba, viongozi wangu ni waelewa. Naamini wameshamwamini Haji kwa lengo A. A itabaki A, A. Bwana tunashindaje? Tunashinda hivi. Bwana wale wajinga wanashindaga hivi. Sawa? Wale bwana wanashinda hivi, wanashinda hivi. Umeelewa? Wale wanashinda hivi basi.
Haji atakuja kuongeza kitu chochote kwenye timu yenu?
Sio atakuja, kashaanza tangu jana. Pale alivyotambulisha kashaongeza kitu. Kashaongeza kitu. Mimi nimekaa naye, nimezungumza naye na kuna vitu tutavipata na kuna surprise kubwa. Exclusive interview itakuja ya maana, ataitangaza Haji Sunday Manara Computer. Ataitangaza tarehe 29. Mwananchi usikose tarehe 29.
Asante sana.
Haina haja.
Bana, hayo ni maneno ya shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Tunaendelea kuongea.